Asante, mimi nami nimekuja hapa kuandamana na His Excellency the Second Deputy President ili kwamba tuje tuabudu katika kanisa hili, tumshukuru Bwana na tufanye yale ambayo yamepangwa kufanyika katika kanisa hili. Na mimi sisemi siasa hata kidogo leo. Mimi niseme tu kile kilichosemwa na Reverend Munguti. Alisema kwamba ukichimbia mwenzako shimo, ukimaliza uingie pale ndani upime kama unaweza kutoshea wewe. Na mimi nakubaliana na mahubiri hayo, manake walimchimbia Rigathi Gachagua shimo eti aingie pale, na kulingana na uamuzi wa koti vile tumeona siku ya Ijumaa, wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo. Rigathi Gachagua ataibuka kutoka shimo hilo. Semeni amina. Pili, Bishop umetuambia kwamba ni vizuri baba akiahidi watoto jambo ama kitu atimize, manake ataonekana ni mwongo. Sasa sisi William Ruto amekuja wakati wa kampeni akatudanganya sana. La mwanzo akasema kwamba yeye hatawahi kutesa naibu wake. Yeye hakumtesa tu, bali alimfukuza. Uongo wa mwanzo. Akasema atatia pesa katika mifuko yetu, lakini ajabu ni kwamba zile kidogo zilikuwa zimebaki katika mifuko yetu, William Ruto akaweka vidole viwili kama pickpocket, akachukua akaenda nazo. Na huo ni uongo, na ndio sababu tunasema lazima baba muongo atoke ili watoto waweze kulelewa kwa njia ya ukweli na haki. Halafu tuseme kwamba Mungu wetu ni Mungu wa haki. Walipanga impeachment ambayo ilikuwa haina mashiko, na sisi tukauliza maswali tukiwa pale bungeni, na Mwengi Mutuse akawa hawezi kujibu swali hata moja. Deputy President akawa mgonjwa siku hiyo, hakupatiwa nafasi hata ya kuja kujitetea. Lakini Mungu aliona hayo yote, akaona haki za mtumishi wake zikikiukwa. Na kwa sababu Mungu ni yeye jana, leo na hata milele, sasa Mungu amekuja kuleta haki ya Rigathi Gachagua. Mimi nilisema kule Wamunyoro siku ya Jumapili iliyopita kwamba Mungu akikukataa, kuna vitu Mungu anachukia. Mwanzo ni kumwaga damu ya binadamu. Ruto na serikali yake wamemwaga, wako na damu ya watoto wetu mikononi mwao, si ni kweli? Na hilo ni jambo la kufanya Mungu akukatae. Mungu akikukataa anasema uongozi wako mene mene tekeli, yani umeisha. Ndiyo sababu umeona huyu kiongozi wetu ameenda kule Roma, amejaribu kuwakisha msumaa, msumaa ukakataa kuwaka. Na kwa hivyo, kwa sababu ni mtu mwerevu, aangalie dalili za nyakati, asije kutusumbua. Ikifika pale mwaka wa 2027, yeye afunge virago vyake, akubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu, aende kwa amani, awache wale yule Mungu ametawaza. Na mimi sisemi siasa tena, ama sijasema siasa. Mwisho ni kwamba kila aliye na mke hapa amchunge vizuri, kwa sababu ukiacha mke wako uende ukatafute mke mwingine, yule mwingine ambaye hakuwa wako atakuumiza. Na ndiyo maana unaona William Ruto anasumbuka. Ndoa ilikuwa kati yake na Rigathi Gachagua, akafukuza Rigathi Gachagua, akaenda kutafuta mwingine ambaye amemtesa kweli. Kila akikaa anamwambia mimi nataka ni lazima mpatie mawaziri wanne. Yule lazima afanye hivyo, si ni kweli? Kwa sababu yule si bibi yake wa mwanzo. Anakaa anasema sasa mimi nataka mkuu wa sheria awe ni mimi ambaye nimekupatia. Lazima ufanye hivyo. Kwa hivyo chunga bibi yako ili mshikane naye na mtembee vizuri. Mimi nataka nikome hapo na niwaambie Murang'a hatununui uoga. Koimburi, mheshimiwa, ulisahau nilikuwa nakwambia MCAs kutoka mahali pengine. MCA wa Rwathi yako hapa, simama tu hapo kwa sababu ya masaa.
Huyo ni Gitungati, anatoka Rwathia Ward kule Murang'a. Asante sana. Kuna jamaa anaitwa General Aulan Keveti, jamaa wa kwetu ambaye anasimama sana deputy president wetu. Na kuna mzee hapa anaitwa Bwana Kimari, alikuwa mbunge wa kule Mathioya. Pole kama nimevunja itifaki. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Nimukonyitĩra Riggy G mutare na guoya, nimukenderio guoya nĩ mũndũ. Kĩama nĩ kĩa Riggy G. Tũu tũngĩ tuothe tũkarehwo mũmenye nĩ twa William Ruto twagũtũgayania na mũtiganetikire mũndũ woka na kama kangĩ tiga kĩrĩa tũrarugũrĩrio nĩ mũnene witũ mweri ũyũ. Twĩ hamwe. Mwathani amũrathime. Twacoka Mũrang'a tuge atĩa? Mũrĩ Riggy G. Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki. Na sisi tuko gangari na seneta wangu hapa Karungo wa Thang'wa.